But before going there, the Bible says in the book of Psalms number 60, when you read it from around number 2, the Bible says, "You have made the land quake. You have split and opened. Hill itself rifts, for it shakes, totters. You have made your people experience hardship." Now pray in the name of Jesus. Every hardship in your life, to vacate your life, to live your life, to change completely. In the mighty name of Jesus Christ, you command in the atmosphere every hardship, hardship of sickness, hardship of failure, hardship of lacking, hardship of pain, hardship of sicknesses, hardship of lack, every kind of hardship has to vacate you in the mighty name of Jesus Christ. It has to leave you. It has to leave your nature. It has to leave your life. It has to leave your situation. It has to leave your place. Every kind of hardship, hardship in ministry, hardship in fight, hardship in war, whoever fighting you, whoever fighting you, every hardship, every stronghold, command it to leave. Command every hardship in your life, in your situation, in your condition. Toa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, kila ugumu ulioachiliwa katika maisha yako, kila ugumu ulioachiliwa katika mwili wako, ugumu wa magonjwa, ugumu wa presha, ugumu wa kansa, ugumu wa nimonia, ugumu wa diabetes, ugumu wa kila magonjwa, ugumu wa arthritis, ugumu nyumbani kwenu, kila aina ya ugumu, every kind of hardship, every kind of trial, in the name of Jesus, tell God, my Father, a vision provider, a vision repairer, the drive of my destiny, the drive of my life. Tell him, Father, I need you. May you guide me. May you direct me. In the name of Jesus, God, reveal, reveal every battle, every hardship in line. In the name of Jesus Christ, Lord, my Father, King of glory, release your authority, release your grace, release your power. Every kind of hardship in the lives of the people, in lives of members, in lives of the church, in lives of Christianity, in the name of Jesus, I command you now, every kind of hardship to leave now, to vacate now, in the name of Jesus. I command every atmosphere controlling businesses in this city, in this area, in Kenya, hardship of life, whatever the hardship, command it to go, command it to go, command it to go. I command every hardship in your life. I command every hardship in your family. I command every hardship which is there to bring shame in your life. Hardship, hardship of fornication, of immorality, hardship of every area of lack and failure, hardship of failure. No, in the name of Jesus, tell God, hardship, hardship of non-profiting making business, in the name of Jesus, whatever thing you have faced in the form of hardship in your life, lift it before God, lift it before God. I destroy it now, I destroy it now, in the mighty name of Jesus. Ninaachilia kwa anga mishale ya Jehova, ninaachilia kwa anga neema na kibali, ukuu wa Jehova, in the name of Jesus. It is your time to excel. It is your time to set the foundation, in the name of Jesus. Let us go with the name of the Lord and ask God every hardship to vacate from your life. You don't need the help of men. You need God to make you to be help of many, in the name of Jesus. Whatever situation and condition in your life, Lord Jesus, Lord Jesus, every kind of hardship in ministry, in career, in lives of families, I lift it before you. I break it now. I destroy it now. Every yoke has been broken, has been destroyed. Every yoke in your life, in the name of Jesus. The Bible says in the book of Psalms, chapter number 34, in the mighty Jesus Christ, command the atmosphere to change in your life. Hardship must leave you. Hardship must leave you. Hardship must leave you. In that custody, Jehovah has to set you free. In that custody, Jehovah has to deliver you. In that custody, you are no longer there. You are no longer there. Every custody in your life, in your condition, in your life, custody of sickness, in the name of Jesus, that sickness is leaving you. It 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 is leaving you. The Bible says, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Tell God, I say thank you for every pain I go through, because I know I am an overcomer. I am an overcomer. Give me grace, a grace to overcome every condition, every area, because you shall bless the Lord. Your mouth is for praises. Lord, we praise you. Lord, we lift you. Lord, we surrender to you. In the name of Jesus, you are the King. You are the mysterious God. We uplift, my Father. We shall bless you. Lord, forgive us every area of our life where we have complained against you, Jehovah God, where we have murmured against you, Jehovah God, forgive us now. Forgive us now. Forgive us now. In the name of Jesus, we were children. Now we understand. Murmuring before you is not a solution. Complaining before you is not a solution. We shall there be. We are the vessels, a vessel to bless you, vessels to lift your name, vessels to lift your name. Rabababa, Sharina Riba, Rakoderibaria, Raborindarikaria. The Bible tells me, I will praise the Lord continually. Be a person of praise. Praise your God. Lord, we praise you. Lord, we lift you. Lord, we honor you. Jehovah, we honor you. Jehovah Redeemer, we honor you today. We honor you, my Father. My soul makes it boast in the Lord. The humble and children will hear and rejoice. Tell God, humility be born in me. Humility in my ministry. Humility in my family. Because the humble will be exalted. The humble will be lifted in the name of Jesus. Let humility be a key in your life, a key in your life, a key in your life, a key in your life. Every foundation, every foundation of boasting, of pride in your life, let be taken away, let be taken away. Jehovah God, the lifter of the lives of people, the lifter of every condition in this ministry. We praise your name, we lift you, Jehovah God. You are our Father, Jehovah God. You are our Redeemer, Jehovah God. We are here, humble before you. We are here, desiring you. Every area, tuko mbele zako, tunakuabudu, tunakuinua. Yesu, tunasema asante kwa neema yako, kibali chako, uwezo wako. Lord my Father, oh magnify the Lord with me and let us lift up his name together in the name of Jesus. Magnify the name of Jesus. Magnify the name of Jesus. Ambia Bwana unalitukuza jina lake. Ambia Bwana ninalitukuza jina lake. Baba, tunalitukuza jina lako. We magnify your name. We magnify your name above the mountains, above every area, above every region. We magnify you, Jesus. We magnify you, Jesus. We magnify you, hey Christ, the Son of God. We magnify you. We magnify you. When we are failure, you raise us. When we fail, you guide us. Our Father, our Father, our Father, our Father, we lift your name higher, higher, higher. We lift your name. We lift your name above all. Is your character, is your nature, is your character, is your nature. Lord Jesus, you are our Father, you are our business career, you are our magnifier. We magnify you, Jehovah God. Provide authority, for the Bible says, I saw the Lord on the authority of his word, and he answered me and delivered me from all my fear. In the name of Jesus, command the fear to be out of you. Kila uoga itolewe kwako, kila uoga iachilie misingi yako, The mighty name of Jesus. The Bible says it is the God who lifts you out of pain, out of fear, fear of sickness, fear of struggle, fear of pain, fear of suffering. In the name of Jesus, command the atmosphere to change for you. The atmosphere to change for you. Ridakarina, Rabarintaria, Rekeribasa, Rameteribaria, Rakotelezia. In the name of Jesus, every fear in evangelism, every fear in spreading the gospel, every fear in prayer and fasting, every fear in serving God, every fear, command all negativity atmosphere to vacate from your life. Don't see pain, see the victory of God. Rabakalina, Rekerida Riba, Raboleterezia, Rakotelezeka. The battles, they don't belong to us. Every battle belongs to God. Every battle belongs to God. God of battles, fight for us. Take out of us every sickness, every situation, every condition. Jesus Christ, the Son of God, may your deliverance come upon us now. May your deliverance come upon us now. Every foundation of witchcraft, every foundation of idol worship, every foundation of fornication, of immorality, of adultery, every spirit commanded to live, every fear in your life, fear to fail, command fear to vacate, command fear. Lord Jesus, command fear to vacate, fear to face challenges of life, fear to see your future. Command it to leave you. Tell fear, you are not my portion. You fear, you are not my portion. You are not a portion of this church. Here I understand you. You are there to bring down women and men of God. But today, fear, I command you in the name of Jesus. You are unconditional. You are unconditional. In the name of Jesus, I command you out of my spirit. I command you out of the ministry. You fear, I understand you. You are a giant who is fighting to bring it down. Men and women of God, to bring it down. Sick people, to take out of them faith of healing, faith of deliverance, faith of promotion. In the name of Jesus, I command you fear out of my life, out of my life, out of my life. Every network of fear in my life, every network of fear in my life, I lift you in the fire, in the blood of Jesus. Be consumed now, be consumed now, be consumed now. You fear, misingi ya woga tunaichimua, misingi ya woga tunaichimua. Hiyo misingi yote inazibwa leo, hiyo misingi yote inazibwa sasa, in the name of Jesus. Lord my Father, Jehovah Rapha, Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, we lift your name higher, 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 higher. You are above on the cross. Alive is you, Jesus, is you, my Father, is you, King of Glory, is you, my Father. We adore you, we worship you, we glorify you, we magnify you, Jehovah God. We praise your name. What is your name? Mighty is your name. Glorious is you, Father God. I have never seen and my Father following you who has failed in my life. Every condition, every situation has to change, has to change, has to change. Destiny changer, destiny creator is your name, my Father, King of glory. I lift you higher, I lift you higher, I lift you higher. The Bible says, Lord my Father, the glory is the glory after glory. Lift me higher, lift the church higher, lift your people higher, lift ministry higher, lift every member higher in their lives, lift their unity, lift them, my Father, lift them now in the name of Jesus. I command every children in the name of Jesus. May God uplift you, may God uplift you. Every destiny killer in the name of Jesus, which is kind of fear in your life, has been destroyed, has been broken down. Every sickness In our families, in our parents, in our mothers, in our fathers, kila aina ya ugonjwa ndani ya wazazi wetu, wazazi wa kiume, wazazi wa kike, baba zetu na mama zetu, naipiga mara moja, naipiga mara moja, naipiga mara moja, naipiga mara moja. Let there be peace, let there be peace, let there be peace. Lift your voice before God. They looked to him and were radiant. Their face will never perish in shame or confusion. This poor man cried, and the Lord heard him and saved him from all the troubles. Pray, Father, you are our Savior. You are our Savior. You are our Savior. Save me today. Save me forever. Save me tomorrow. Let your safety move your safety, move your power. Tell him, Lord, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, more of you, more of your power, more of your presence, more of your provision in my life is what I need. More of you, my Father, in finances, more of you, my Father, in prayer, in fasting, in studying the word, in meditation. More of Jesus, more of Jesus, more of Jesus, Jesus Christ, the Son of God. Take out of me, more of me, take out of me, more of my failure, more of my rejection, and give me more of you, more of your acceptance, more of you, more of your financial, more of your breakthrough, more of you. Take out of me more of my poverty and release more of you, more of your blessings, more of your richness. Release more of you, more of you, Jesus, more of you, King of Glory, more of you, more of you, more of you. For you say in John 14, 13 and 14, whatever you have seen me doing, if you ask me, I shall do. Whatever you ask, whatever we ask, Lord my Father, we have not asked it from you. We have never demanded from you. In the name of Jesus, let more of you, more of you, more of our requests. We surrender to you. Release your power, release your ability, release your ability, release your ability, release your ability. Lord my Father, take out more of our knowledge, more of our wisdom. Release more of your knowledge and more of your wisdom. For your wisdom is key, is the ability to raise, is the ability to operate above atmospheres. More of Jesus, more of his power, more of his presence. Rabababa, rakararaba, rebaribareba, ramakotelezia, rebarerarerarera, rakotelebaria, ramandaramandia, rakozerida, rabaranarabazia. In the name of Jesus, break every chain, every chain, every chain in your family, every chain in the surrounding, chain of poverty, chain of rejection, chain of failure, whatever the chain, chain of sickness, marriage rejection, in the name of Jesus, marriage failure, in the name of Jesus, whatever the chain, whatever the connection, I command it in the name of Jesus, in the name of Jesus. It is God to lift you. More of you, Jesus, more of your honor, more of your honor, more of your honor upon the members, upon their business, upon their offices, upon their families. Release more of you, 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 more of your power, more of your spirit, more of your power, more of your career, more of your power, more of your ability. Release, my Father, more of you, more of you, Jesus. When we face fire, let more of you, more of your power, more of your presence. Rabababa, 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 rakoridarida, rameridarima, rakoseredia, rabaranto, rokizarimania, teritarita, Raperintaria, Rakotelezaria, Raboringayanda, Raperida Rekozia, Rapapalandoria, Rakotelezinga Yatalia, Rembelita Lazoria, Rakirida Ribaridaria, Reberinda Zalia, Raberia Zaria, Yakotolozia, Rakarizaya Balina, Rebolontolozia, Rabotolozika Rimania, Rebando Kolizama, Rabolita Rakolida, Rebante Lezika, Rekolita Lekolita, Rebando Lobilato, Rebalanto Lozia, Rakote Lezikarida, Rebalato Loziara, Rebakalanto Lozeka, Rekalita Laboria, Remalazo Lozia Carideria, Rebalazo Coriara Toria, Remaloto Lozeka, in the power of the realms of fire, the realms of fire, the realms of fire, we tear down every stronghold, every stronghold, every stronghold against the spirituality in this city, against the people of God coming to Christ. Rabaranto Lozika Ribarida, Rapozoria, Raketelezeka, Ramendia, Deribalato, Zomerida, Zako Rozia, Rabalato Zorima, Rekotelezia. Chochote walinena, chochote walisema, hiyo mpango haitaendelea, maamuzi yao hayataendelea. Unahitaji wingi wa Jehova, wingi wa Jehova, wingi wa Jehova. Jehova God, yeye ni nyoka ya shaba, ako juu ya msalaba. Atakayemtazama atapona, atakayemtazama atapona. Niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu, niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu, niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu. Rabarantolozeka, ratekeridareba, rapopopopopopo, rapalatoziria, rekarida zamaradia, rapetelea zaribadia, rakozoribarebo, rekarindarebazoria. Watu wanaweza kukataa, lakini Mungu hatakuachilia. Every kind of rejection, Lord my Father, King of Glory, achilia neema yako, achilia kibali chako, achilia uwezo wako, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako, achilia utawala wako. Kila mmoja enda mbele za Bwana, ambia Yesu Kristo atembee na maisha yako, ambia Yesu Kristo aondoe kila ugumu, ambia Yesu Kristo atembee na maisha yako, ambia Yesu Kristo atembee na wewe milele. In the name of Jesus, tembea na wewe Jehova katika maisha yako, tembea na Bwana milele milele. Yeye anaweza yote, anaweza. Anayejua kesho, the beginning from the end. Anayejua kesho, the beginning from the end. What are they saying? What have they said? They are trying, they are diagnosing. It's not final. It's not final. Yes, I agree. You have cancer. You have pneumonia. Yes, I agree. That sickness is there, but it will not kill you. You will not die. You will not die. You will not die. It's time for you to rise. It's time for you to rise. It's time for you to rise. Ni wakati wa kanisa kuinuka. The Bible says that number 7, the angel of the Lord encamps around those who fear him with awe-inspired reverence and worship him with obedience. Ambia Bwana, tuma malaika wako wazunguke jamii yangu, wazunguke maisha yangu, wazunguke my place of work, wazunguke waume zetu, wazunguke wake zetu, wazunguke kila mahali. The angel of the Lord wakuzunguke, wazunguke maeneo haya. The Bible says the cherubims waliachiliwa wakazunguka the Garden of Eden, wakaweka ulinzi. Maisha yako yawekewe ulinzi. Ikiwa kuna ugonjwa na uchomoa mara moja. Ikiwa kuna sickness in your spirit on this altar, let people be healed, be healed, be healed, be healed. Rabababa.
Msaada wa ukombozi, msaada wako tunahitaji, msaada wa neema, msaada wa kibali. Mbele tunasonga kwa jina lako Bwana, mbele tunasonga kwa neema yako Yesu. Kila mifupa ya maeneo haya, kila miungu ya maeneo haya, kila miungu inayoabudiwa maeneo haya, yeyote anayoinua hiyo miungu inakataa watu kutoendelea. Wengine wako na uchawi, wengine wako na vitu wamejifungia, wanasema ndio miungu yao. Hiyo miungu natangaza kifo chao, hiyo miungu natangaza kifo chao kwa jina la Yesu Kristo, kwa neema ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa neema ya Bwana. Lord my Father, King of Glory, ibada zote za leo, ibada zote za leo, Bwana nitetee, tembea na kila mmoja, tembea na kila mmoja, tembea na kila mmoja, waongoze watu wako, wasaidie Jehova, watetee milele walio chini Bwana, wawekelee juu, maana wewe unapigana vita yanayekuamini, maana wewe unapigana vita yanayekuamini. Tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Baba, tembea, tembea Bwana, tembea, tembea Bwana. Wewe ni mwema asubuhi, wewe ni mwema jioni, wewe ni mwema Bwana Yesu. Hata wakati wa kupita barabarani unazidi kuwa mwaminifu, unazidi kuwa mema, unazidi kuwa mlinzi, unazidi kuwa Jehova Rima, unazidi kuwa Jehova Yatai, unazidi kuwa Jehova Rimaria, unazidi kuwa Jehova Yawe. Yesu mwana wa Mungu, Jehova anasema asante. Mkutano wa Friday naachilia mikononi mwako, mkutano wa Thursday Yesu mwana wa Mungu iko mikononi mwako. Yesu mwana wa Mungu, ibada za evangelism pale nje siku ya kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili baada ya ibada, naomba Bwana utawale, naomba Yesu utembee katika maeneo hayo, ulete ukombozi katika maeneo hayo, ukomboe wanywaji wa pombe katika maeneo hayo, ukomboe washerati katika maeneo hayo, ukomboe waliofungwa katika maeneo hayo. You deliver your people today, my Father. May you walk with your people. May you surround them now by your power, by your authority, by your grace, by your presence. Every evangelism, every evangelism kuanzia siku ya kesho, Lord my Father, King of Glory, tembea na watu wako wakuone Yesu, tembea na watu wako wakutambue Yesu, wakuelewe Jehova. Popote ulienda ulitenda mema. Wewe Yesu mwana wa Mungu, ni jambo gani hili hauwezi ukatenda? Ni jambo gani hili huwezi ukatenda? Basi mwana wa Mungu, ibada zote za siku za Jumatano, evangelism every street of this city, Lord my Father, kila panya wa mtaa huu, kila mnyama wowote wa mtaa huu, Yesu akujue wewe ni Bwana wa mabwana. Yesu akutambue wewe ni Bwana wa mabwana. Mikutano ya nje Bwana Yesu, siku ya Jumatano, siku ya Friday, siku ya Saturday, siku ya Sunday, watu wako wapone, wagonjwa wapone, waliopoteza mali warejeshewe, waliokosa macho warejeshewe. My Father, my Father, my Father, go yonder before us and deliver your people. Lord, I thank you. You spoke and said to me, son, it is time to go for my people, to bring them to my kingdom. Pray God to speak to you. Mungu anene na maisha yako. Mungu anene na maisha yako. Mungu anene na maisha yako. Huyu Mungu anakuanga mwaminifu. Huyu Mungu anakuwa mzuri zaidi. Naweza lala kwa baridi kama mimi, lakini bado anakupa afya, anakupa roho. Unakaa bila blanketi, lakini bado amekupa neema, anakusaidia huyo Yesu. Msaada wake ni wa kweli, msaada wake ni wa kweli, msaada wake ni wa kweli, msaada wa Jehova.
Ni wa kweli. Usiitishe msaada wa mwanaume, usiitishe msaada wa mwanamke, itisha msaada wa Yesu Kristo. Baba, tunaitisha msaada kwako wewe mwenye akili nyingi kutuliko sisi, tunakutegemea tu. We are just vessels. Loriba sharima yakalo kozoko zikalabasha. The young lions lack food and they grow hungry, but they who seek the Lord will not lack any good thing. Tell God, how will I lack? How will my children lack? How will my husband lack? How? He says he shall supply. As a church, we will never lack. As a ministry, we will never lack. Jesus Christ. Lack is not our portion. Kukosa sio sehemu yetu. Kukosa sio sehemu yetu. Aliyeingia mahali hapa Yesu Kristo akiwa amevunjika moyo, akiwa amekaa masikini. Nimewaona wengine Yesu Kristo, unabadilisha watu Yesu. Walikuwa vitambara vichafu, walikuwa wamebeba wagonjwa, Yesu Kristo wanapona. Walikuwa wanauza mboga, walikuwa wanatembeza mboga, Yesu unawafanya watu wakuu, unawapa vipawa. Wengine Bwana Yesu walikuwa sura mbaya kwa ulimwengu, lakini ukawageuza, ukawapa neema. Ni nani kama wewe kwa haya madhabahu? Wengine waliingia wakiwa hawana watoto, leo wanashuhudia. Nani mzuri kama wewe? Wengine wako na mimba, wengine wameshajifungua, wengine wamepona, miguu imepona. Yesu, nikushukuru namna gani? Matendo yako nimeyaona katika huduma huu. Yesu mwana wa Mungu, achilia neema ya kupambana na shetani usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, prayer after prayer, prayer after prayer, prayer after prayer, overcoming after overcoming, in the name of Jesus Christ. Tell God, you will never lack in your house, you will never lack in your career, you will never lack. Hautakosa, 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 mtu wa Mungu. Mama nakwambia hautakosa. Mzee nakwambia hautakosa. It's just a stopover. Hautakaa kwa hicho kiwango miaka yote. Oh God. Oh God. Wanadamu wanasema, wanadamu wananena, sitaki kusikia sauti yao. Natamani sauti yako Bwana, natamani sauti yako Bwana, natamani sauti yako Jehova. Siku nikisimama nikiwa mbele zako, nikiwa kwa mlima wa maombi, natamani nikusikie, natamani nikusikie, natamani nikuone Bwana. Wanadamu wakipewa nafasi, wanadamu hawataniacha. Wanadamu wakipewa nafasi hawataniacha nikiwa na uhai, hawataniacha nikitembea, hawataniacha nikiishi. Wanadamu hawataniacha. Wakipata nafasi hawataniacha, hawataacha kunena juu yangu Yesu. Najua hawataniacha Yesu, najua hawataniacha, lakini moyo wangu uko kwako, tumaini langu ni wewe Bwana, uzao wangu uko kwako my Father.
Najua mioyo ya wanadamu wanaopanga ndani ya giza ni mingi, wanayopanga usiku ni mengi. Najua kwa kukupenda wewe Yesu, mimi ni adui ya wengi wa ulimwengu hawataniacha. Usitoe mkono wako kwako Bwana, usitoe mkono wako juu yangu na juu ya kanisa. Ukitoa nitaenda wapi? God my Father. Najua kule umenitoa, umenitoa kwa usherati mfalme, kanitoa kwa maisha magumu. Hapa niko ni kwa neema tu. Hakuna kitu niko nacho ulimwengu huu ambacho kinaweza linganishwa na damu yako. Hakuna, hakuna. Ni wewe tu, naomba ubaki ndani yangu. Nikiwa na wewe unanitosha. Binadamu waliniacha, binadamu walinitupa mimi, wewe ukanipokea tu, wewe ukanipokea tu. Nitaenda wapi nipate usalama kama si kwako? Nitaenda wapi nibarikiwe na kanisa kama si kwako? Nitaambia nini watu wako unaowaleta kama sio neno lako? Wewe unayenifundisha kwa ulimwengu wa siri. Njia yangu ya kesho siijui, wewe tu unajua. Maisha ya kanisa ya kesho siyajui, wewe tu unajua. Uliniambia kuna wasichana wanarika wanakufa ndani ya pombe, wanakufa kwa umalaya. Kuna ndoa wanakufa kwa sababu ya pombe na ulevi. Ni kitu gani nitafanya katika mji huu nisipoendea hao watu? Yesu, nahitaji neema tu. Wengine wanalia wanakufa na kansa, wengine wanakufa na presha. Ukaniambia Yesu Kristo, niende kwao niwaambie, wewe ni mkate wa uzima, wewe unaponya, wewe unabariki na wewe unasamehe. Oh Bwana, ningeyapata wapi maneno haya kama si maneno ya kwako? Ningenena nini juu yao kama si wewe unasema Bwana? Nena na moyo wangu Yesu Kristo, nena na maisha yangu Bwana, nena na watu wako Jehova Shammah. Lord my Father King of Glory, na kuabudu na kuinua milele. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa ushindi wako, asante Jehova Shammah. Sifa na utukufu ni zako milele. Baba, ninakuabudu. Mungu, ninakuinua. Masaa tuko mbele zako, tunakuinamia Yesu, tuko mbele zako, tunakuabudu Yesu, tuko mbele zako Yesu. Mimi siponyi mtu, bali wewe unawaponya. Wafarisayo ni wengi Yesu mwana wa Mungu, wewe unaponya watu wako. Naomba unitumie zaidi, naomba uinue watu zaidi katika huduma hii, wanaotumika kwa ukombozi, wanaotumika kwa uponyaji, wanaotumika kwa neema yako, wanaotumika Jehovah God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Si TikTok, si Facebook, si YouTube. Yesu Kristo takujengea kanisa ya maana siku moja katika maisha yako. Wewe Bwana unastahili, wewe Yesu unatosha. Tuko mbele zako, tunakuinamia, tunakuabudu Yesu. Nilipokuwa mgonjwa tumbo, nikawa mgonjwa kifua zaidi ya miaka 10, Yesu ukaja ukaniponya. Baba, niko mbele zako. Wakati mwingine naangalia maisha yangu mfalme, sina jambo naweza sema mbele zako, sina jambo la kiburi mbele zako. Lord my Father, I came to this city. Lord my God, I came to this city being a nobody. Lord my Father, Jehovah Shammah, nilikuwa bure, bado najua nabaki kuwa wako. Yesu mwana wa Mungu, enlarge our territory, enlarge the territory of your favors, enlarge the territory of your people, enlarge the territory of their my Father, enlarge their territories, enlarge their territories, enlarge their territories, enlarge their territories. No lack, my Father. No lack, my Father. No lack, my Father. We desire to worship you. For the Bible says, who is the man who desires life and loves many days, that he may see good? Lord, we are in you to see your good, to see your goodness, to see your victory, to see your favor, to see your greatness. Enda mbele za Bwana, mwambie uko mbele zake, sio kwa sababu umekosa cha kufanya, sababu unamuhitaji. Wewe Bwana unapigana kwa ajili yetu. Wewe Bwana unapigania maisha yetu. Wewe Bwana unasimama pamoja nasi. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakuinua leo hii. Usiku wote tumekuona, mchana yote tumekuona, barabarani tumekuona, ndipo tumeshuka Bwana. Katika kinywa chako Baba tunatoa shukrani, katika kinywa chako Bwana tunasema unastahili. Wewe Bwana wa mabwana, wewe Jehova Shammah, wewe Jehova Jireh, nimekuona Bwana Yesu, nimekuona Jehova God. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine wa kulinganishwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote uliye chini maombi haya tunapoyachofya ndani ya damu ya Yesu Kristo na kuingia katika vita za kiroho, inuka chini kwa miguu yako, pigana vita za kiroho, pasua kila vigae za wachawi, kataa kila vita kwa maisha yako, vunja kila milima na mabonde, destroy every weapon raised against you. Haribu kila mishale ya wachawi na hata waganga, haribu kila mishale katika maisha yako, pasua kila ardhi kwa jina la Yesu Kristo, haribu kila miamba, haribu kila roho, destroy it now in the name of Jesus. Katika ulimwengu wa vita za kiroho, pigana kwa ajili yako, pigana kwa ajili ya kesho yako, haribu kila ufalme, ufalme wa giza, ufalme wa kuzimu, kinyume na watoto wako, kinyume na maisha yako, maisha ya mume wako, maisha ya mke wako. Haribu kila roho inayoharibu your destiny, your future, Kila miamba, kila macho ya uovu. Wengine wanavaa miwani, kumbe ndani ya hiyo miwani wameficha mishale ya hataki. Hiyo miwani ichomeke, miwani ya wachawi, vinyago za wachawi, runinga za wachawi, in the name of Jesus, zipasuke mara moja katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus. Fire, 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 fire! Haribu miamba yao, haribu njia zao, haribu njia zao, haribu mapone yao. Wachawi wa mji huu sitawapa amani. Haribu roho zao, haribu roho zao, haribu roho zao, haribu roho zao, network zao za baharini, network zao za juu ya anga, network zao sitawapa amani. Wachawi wa mji huu sitawapa amani, sitawapa amani. I decree and declare, pasua minyago zao, pasua miamba yao, pasua, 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 pasua. Lord Jesus, haribu kila njia zote, njia zao ziwe utelezi, watawanye kila mahali, haribu njia zao, haribu, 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 my Father, destroy today, destroy tomorrow, in the mighty name of Jesus Christ. Anza kukusanya kila maarifa, anza kukusanya kila chuki, anza kukusanya kila roho, anza kukusanya kila njia zao. Kusanya, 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 kusanya midomo yao na vikao zao, walinzi wao na watumishi wao. Kusanya, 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 kusanya jeshi la wachawi, kusanya jeshi lao lote, kusanya, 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 kusanya maarifa yao na kila njia zao, kusanya, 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 kusanya mikono yao na miguu yao, kusanya, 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 kusanya. Haribu network zao zote za juu angani, za hapa nchini na za chini ya ardhi, na madhabahu yao yaharibiwe yote kwa pamoja, na uzike ndani ya moto wa damu ya Yesu Kristo, ukachome katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeinama mbele zako, ninakushukuru, ninakuinua, nasema ni asante Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utawala. Yesu Kristo unabaki kuwa Mungu, baada ya ibada unabaki kuwa Jehova. Uinuliwe na upewe sifa milele. Yesu, ninakuabudu milele, maana wewe unastahili. Sifa ni zako milele, sifa ni zako Jehova Shammah. Uinuliwe na upewe sifa, maana wewe unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunashukuru na kubariki ibada in Jesus mighty name. Watu wote wa mtandaoni, Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Hayo maombi yako na uhai yalete uponyaji ndani yako. Natangaza ndani yako ukimwi ipone kwa hayo maombi, ugonjwa wa kansa uondoke, pneumonia iondoke, kansa iondoke in the name of Jesus. Umaskini uondoke, miguu kufura iondoke, arthritis iondoke, kila ugonjwa ukuondokee in Jesus mighty name. I bless you watu wa mtandaoni, Facebook, YouTube, TikTok, tuko pamoja. May God bless you. Shalom, shalom. God be with you in Jesus name.